At our Radio Maisha studios. Let's cross over there and listen in.
Unajua, mimi ni mwanasoka.
Ndio.
Nilicheza mpira zamani nikiwa kijana.
Ndio.
Na kile najua ni kama wewe unataka kuenjoy game mpaka uunge moja timu.
Ndio.
Uwe mwana timu hii au hii.
Ndio.
Ndio wewe utaenjoy.
Ndio.
Hata ukienda tu ugenini mahali unakuta timu mbili zinacheza, utajikuta unaanza kusympathize na moja.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa naishi Ujerumani, timu yangu kwanza ilikuwa inaitwa Hannover 96.
Ndio. Okay.
Alafu baadaye nikatoka Hannover 96 nikaenda kwa Bayern Munich.
Ndio.
Wakati ile wa Gerd Müller.
Aha.
Na Beckenbauer.
Ndio.
Na Uwe Seeler.
Ndio.
Sasa baadaye nilipoenda kukaa Uingereza nikaingia kwa timu ya Liverpool.
Ndio.
Ndio ilikuwa mimi naunga mkono sana Liverpool team.
Ndio.
Baadaye nikaenda kwa Man U.
Ndio.
Alafu Man U ilikuwa mimi na support Man U sana.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine wa mashabiki yao wakaanza kufanya fujo.
Ndio.
Walikuwa wanafanya fujo mingi zaidi.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine FIFA ikawa ban.
Ndio.
Kwa mwaka moja.
Ehe.
Kwa mwaka hiyo moja Man U ilikuwa inacheza kwa kiwanja bila mtu mashabiki hata moja.
Eh.
Mimi nikahamia Arsenal.
Aha.
Sasa hadi wakati huo, toka wakati huo mpaka sasa mimi niko Arsenal.
Eh.
Na hapo tukaanza kupenda kutangaza ukiwa kwenye rally kwa kuna so and so na mpira, anaenda anaenda. Kwa hisani ya wasikilizaji wetu tufanyie tu kamoja, Raila na mpira.
Lakini mbeleni kwanza, nilikuwa nakuwa kijana.
Ndio.
Yes.
Timu hapa kulikuwa zamani timu ya Central Nyanza na North Nyanza.
Ndio.
Yes.
Na wakati huo kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanachezea Kenya kama Elijah Lidonde, Shem Shimoto, Onialo Opiche, Okumomari Wembe, Joe Kadenge,
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
huyo nani Seth Lugonzo.
Mm.
Hawa walikuwa wanachezea North Nyanza.
Mm.
Central Nyanza kulikuwa na Bobby Oronge, kulikuwa na Duora Poyo, kulikuwa na Olela, kulikuwa na goalkeeper Onyul, na Okoth Ben na kadhalika.
Mm. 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 Ndio.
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 Owiti Hatari na Ambrose Pada.
Ndio.
Alafu sasa kutoka pale kukaja kwa ilikuwa Central Nyanza na North Nyanza, alafu kulikuwa Kenya inacheza na Uganda.
Ndio.
Na wakati ile wakati wa Kadenge naye.
Yes.
Joe Kadenge.
Ndio.
Ambaye amecheza mpira sana sana, naona ameandika kitabu.
Ndio.
Yes.
Mimi nimeandika forward kwa kitabu yake ambayo tulilaunch mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Ambayo inaonyesha historia ya soka hapa kwetu.
Ndio.
Sasa mimi sasa hutumia mchezo wa mpira kwa siasa
Mm.
Ndio.
kuonyesha kwamba siasa ni kama mchezo wa mpira.
Ndio.
Ndio.
Wakati ile ya ukoloni, referee walikuwa na kwa wazungu.
Ndio.
Wazungu walikuwa referee na linesman walikuwa ni Wahindi.
Ndio.
Na wakati huo kulikuwa hakuna fujo.
Ndio.
Pale mpira kuchezwa, timu ambayo imeshinda wanasalimiana na ile ambayo imeshindwa.
Ndio. Ndio.
Na wanatoka namna hiyo. Lakini baadaye fujo ghasia ilianzia wakati tukaweka watu yetu na wakaanza kupendelea pande moja na pande nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Unakuta kama timu moja inapewa penalty ambayo sio penalty. Kwa mfano mimi nimeona wakati mwingine penalty ikipewa hapo timu kama ilikuwa inaongoza, timu inaongoza, imebaki dakika 5 mpira iishe. Na timu moja inaongoza 2-0. Na referee ambaye ni member ya timu ile nyingine walikuwa wanacheza, sitaki kusema taja si timu.
Mm.
Akapeana penalty 3. Sasa hii timu ikashindwa, timu ya polisi ilishindwa 3-2 ndani ya dakika 5.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio
Ndio kama mwanzo wa ufisadi Kenya.
Na kwa sababu unapenda soka sana, unajua kwamba sasa hivi wana Jubilee wamesema watatengeneza viwanja 9 katika manifesto yao, viwanja 9 kote nchini Kenya. Sijui Wewe kama mwaniaji urais unapanga nini kwa vijana especially katika spoti baada ya kuingia mamlakani?
Kwa hiyo Jubilee mara ile ingine waliahidi viwanja 5. Wajajenga 5 kwa miaka 4.5, sasa wanaongea juu ya viwanja 9. Yaani ahadi ya Jubilee ni ahadi yao tu. Mfano waliahidi ati vijana watapata kazi. Waliahidi ati laptop ndani ya siku 100. Hayo yote hakuna yote imefanyika. Ndio sababu nasema hii yao ni kama kunyamba kwa punda.
Ati ni kama kunyama kwa punda.
Kunyamba kwa punda. Mashuzi ya punda. Sasa yaani hakuna, lakini sisi tuko na mpango kamili ya kuboresha maisha ya vijana.
Vijana
Tuta improve the early study ambazo ziko, na vile vile tutakuwa na kila county kutakuwa na stadium ambayo itajengwa pamoja na in conjunction with the county government. Manake hii ni part of social services ambayo ni jukumu ya serikali ya county. Ndio sababu naona tunasema tutapeleka pesa ya kutosha kwa mashinani. Okay? Unaona kwa mfano Isaac Ruto amejenga stadium huko nini? Huko Bomet.
Ndio.
Oparanya amejenga ile ya Kakamega.
Ndio.
Ojaamong amejenga ile ya Busia, na kadhalika. Na vile vile tutaleta sports academy pale ambaye zitakuwa inachukua zile talent, ile ustadi, ina scout, alafu naona vijana wazuri kwa fani gani, huyu anaweza kuwa mwanariadha mzuri. Wanariadha tunakuwa na academy ya kuwafundisha. Wanasoka vile vile inakuwa namna hiyo. Wale wa dondia vile vile tunakuwa na nini na sababu hapo tunakuwa na talent.
Dondia.
Manake sidhani ya kwamba nchi kama Ivory Coast au Nigeria au Ghana wako na talent kushinda vijana wetu. Angalia huku ligi za Ulaya, ukienda Ufaransa, ukienda Ujerumani, ukienda Ubelgiji, Uingereza, unakuta vijana kutoka nchi hizo wamejaa kule kwa ligi huko, wanapata pesa mingi zaidi. Na hapa kwetu unakuta tu ati kuna Wanyama, kuna Olunga, sijui nani tena, wachache sana, unaweza kuhesabu tu. Hiyo ni avenue nyingine ya vijana kupata pesa. Alafu vile vile hata local league hapa inaweza kucheza vile inacheza kule Afrika Kusini, ndio vijana wanapata pesa ya kutosha. Sasa unakuwa kama timu kama Gor Mahia anakuwa ati champion na wanakwenda kuwafanyia harambee. Soccer should be the most paying profession in the world. And the richest, you can see the richest paid sportsman is Ronaldo. Ni riadha. Kwa hiyo ni mwana mchezo wa mpira. Kwa hivyo sisi tuko na mpango ambayo huwezi kufananisha na ile propaganda ya Jubilee. Jubilee wana propaganda domokaya kwa Kiswahili, kusema tu, lakini hawana mpango ya kutimiza. Lakini sisi tuko na mpango ya kufanya haya, na vile vile tumesema tutakuwa na industrial parks katika kila county headquarter, pale ambayo vijana watafundishwa kwanza ili wawe na ustadi ya kufanya kazi ya wenyewe kwenyewe, alafu vile vile watapewa pesa ya kuanzisha hizo biashara yao. Ile ya Jubilee imeanguka, imefail. Kwa mfano Youth Enterprise Fund, kwanza vijana hakuna mpango ya kuwafundisha skills trade development ili wawe na ustadi ya kufanya.
Yes. Ndio.
Pili, wanaambiwa ati uwe na ID, kitambulisho, na hiyo kitambulisho huna, na kupata kitambulisho ni adimu vile unavyojua sababu ya ufisadi. Pili, ati uwe na dhamana, ati security kama title deed, na kijana fukara atapata hizo wapi?
Yes.
Kwa hiyo mingi ya vijana hawezi ku access hiyo pesa, na wale ambao wana access hawana ujuzi ya kutumia hiyo pesa vizuri. Sasa Anadaiwa pesa alipe, manake it's supposed to be a revolving fund, inazunguka, lakini pale ilienda ilikwama hapo.
Inazunguka.
Na sasa jamaa vile vile sasa nataka kunadiwa ati ana deni na ni ile haikupangwa vizuri. Lakini ukienda India au kule Malaysia walipanga hiyo kazi mzuri zaidi, na sisi tuko na what is called international best practices ambayo tutatumia ili tuweze kutoa vijana kwenye hali ya ufukara.
Alright, tunarejea katika muda mfupi ujao, msikilizaji, tukiwa tunamalizia bunge la maisha na Mheshimiwa Raila Odinga anayewania urais kwa tiketi ya NASA. Msikilizaji, kabla hajakwenda Kiambu, tutakupatia fursa kidogo katika mtandao wa Twitter tusome maoni kadha wa kadha hapa pamoja na kushika simu zako. Kwa hiyo usiondoke, usiende mbali.
All right, that is Raila Odinga there, exclusive one-on-one with Radio Maisha. We will be continuing with that, but let's come back here and a quick reminder.